Leo nimekutana nanyi kutangaza kwa umma kamati ya ACT Wazalendo ya kuisimamia serikali. Kama mnavyofahamu, kiongozi wa chama amepewa mamlaka kwa azimio la Halmashauri Kuu Taifa la chama cha ACT Wazalendo la mwaka 2022 ya kuunda chombo mbadala cha kuisimamia serikali kutoka baada ya matokeo ya uchaguzi ya mwaka 2020 kukosa uwakilishi mzuri bungeni. Hili litakuwa ni baraza la pili tangu azimio la Halmashauri Kuu la mwaka 2022. Kwa miaka miwili hii, utekelezaji wa majukumu wa baraza kivuli limekuwa na mchango mkubwa sana kwa chama na kwa wananchi kwa ujumla. Mathalan, kwa miaka hii miwili mambo ambayo baraza kivuli iliweka nguvu na kuyasemea ni masuala ya ardhi. Malalamiko mengi tuliyoyapokea katika utendaji wa baraza ni yale yanayohusiana na masuala ya ardhi, kuondolewa kwa wananchi, migogoro, kero ya kukosekana kwa ushirikishwaji wa wananchi na ufinyu wa ardhi. Swala lingine ni malalamiko na madai ya wafanyakazi nchini. Hili ni jambo ambalo tumekuwa tukilipokea kama baraza kivuli. Malalamiko ya wafanyakazi kuondolewa kazini bila kufuata sheria, stahiki zao, kupunguzwa kwa wafanyakazi, madai ya mafao au kurejeshwa kazini kwa wafanyakazi wa darasa la saba. Swala lingine ni kupanda kwa gharama za maisha. Hoja hii imekuwa ikilalamikiwa tangu tumeanza kuundwa kwa baraza hili na tumefanya jitihada kubwa sana kusemea na kupendekeza hatua kadhaa. Swala lingine ni bima ya afya nafuu kwa kila Mtanzania na uhakika wa bei ya mazao. Katika kutenda kazi kwetu kwa miaka miwili hiyo, kuna baadhi ya hoja ambazo zilifanikiwa kuchukuliwa na serikali. Kwa mfano, ruzuku kwenye mbolea na mafuta ya petroli na diesel, kuondolewa kwa kodi kwenye mafuta ya kula yalishushwa bei, kupunguzwa kwa tozo za miamala ya simu. Madai yetu ilikuwa kwamba hii tozo za miamala iondolewe kabisa. Serikali kuiwezesha NFRA kununua chakula zaidi ili kushusha gharama za chakula nchini. Hivyo basi, Baraza Kivuli limekuwa sauti kuu ya chama katika kukosoa sera za serikali iliyopo madarakani na kupendekeza kushawishi sera mbadala tangu kuundwa kwake. Baraza Kivuli limekuwa jukwaa la kufunda viongozi wapya wa kisiasa na kuandaa kwa nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya chama. ACT Wazalendo itaendelea kuwa chama kiongozi katika kufanya siasa za masuala ili kuleta siasa mpya katika nchi yetu, siasa zinazojali masuala ya watu na siasa zinazotoa majawabu ya changamoto mbalimbali za wananchi. Sasa naenda kwenye uteuzi. Kwanza napenda kuwajulisha kuwa katika uteuzi huu ninaoenda kutangaza umezingatia masuala ya kitaifa, uwiano wa kijinsia na umeimarika zaidi, kwani nimeteua jumla ya wasemaji wanawake, wasemaji kamili, yani mawaziri kivuli kamili 13 kati ya wasemaji wote 25 ambao ni sawa na asilimia 52. Aidha, pia tumeendelea kuwaamini vijana kwenye nafasi mbalimbali za usemaji wa kisekta na naibu wasemaji wa kisekta. Jumla tuna wasemaji na manaibu wao jumla ni watu 47, kati yao 22 ni vijana ambao inafanya asilimia 47 ya baraza lote kivuli. Orodha ya wasemaji na manaibu wasemaji wapya wa kisekta ni kama ifuatavyo. Waziri Mkuu kivuli atakuwa ndugu Isiaka Mchinjita. Katibu Mkuu kiongozi ataendelea kuwa ndugu Idrisa Abdul Koweta. Wasemaji: Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Vijana, Kazi na Ajira, ndugu Ndolezi Petro Ndolezi. Ofisi ya Rais, Mipango, Fedha na Hifadhi ya Jamii, ndugu Kiza Mayeye. Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, ndugu Riziki Shahali Mngwali. Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Maendeleo Vijijini, ndugu Kulthum Jumanne Mchuchuli. Ofisi ya Makamu wa Rais, Mazingira na Muungano, ndugu Pavu Juma Abdalla. Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, ndugu John Patrick Mbozu. Mambo ya Ndani ya Nchi, ndugu Dalia Majid Hassan. Katiba na Sheria, ndugu Mbarala Abdalla Maharagande. Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dr. Nasor Omar. Sekta ya Afya, Dr. Elizabeth Sanga. Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Wakili Emmanuel Lazarus Mvula. Kilimo, Umwagiliaji na Maendeleo ya Ushirika, ndugu Mtutura Abdalla Mtutura. Elimu, Sayansi na Teknolojia, ndugu Hamidu Bobali. Nishati, ndugu Filbert Simon Macheyeki. Rasilimali na Migodi, ndugu Edgar Francis Mkosamali. Miundombinu, Mhandisi Mohamed Mtambo. Maji, ndugu Yasinta Cornel Awiti. Mifugo na Maendeleo ya Uvuvi, ndugu Selemani Misango. Habari, Mawasiliano na Tehama, ndugu Rahma A. Mwita. Viwanda na Biashara, ndugu Mwanaisha Zuberi Mdeme. Maliasili na Utalii, ndugu Juliana Donald Mwakangali. Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu Ebiro Wakazi Wasira. Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ndugu Janel Joel Riche. Pia katika hizi wizara nilizounda nimeteua manaibu wasemaji ambao watasaidiana na wasemaji, na manaibu wasemaji ni kama ifuatavyo. Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Vijana, Kazi na Ajira, naibu msemaji anakuwa ndugu Salma Mbaruk Abdalla. Ofisi ya Rais, Fedha, Mipango na Hifadhi ya Jamii, naibu msemaji anakuwa ni ndugu Shangwe Ayo. Shangwe Mika Ayo. Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, naibu msemaji anakuwa ni Seif Hamad Suleiman. Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Maendeleo Vijijini, naibu msemaji anakuwa ni ndugu Hussein Juma Ruhava. Ofisi ya Rais, Mazingira na Muungano, naibu msemaji anakuwa ni ndugu Revocatus Setembo. Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, naibu msemaji ni ndugu Hadija Anwar Mohamed. Mambo ya Ndani ya Nchi, naibu msemaji ni ndugu Juma Hamad Kombo. Katiba na Sheria, naibu msemaji ni ndugu Amir H. Kaswaka. Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, naibu msemaji ni ndugu Muhidini Thabiti Nkwera. Afya, naibu msemaji ni ndugu Rukaya Mahmud Nasir. Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naibu msemaji ni ndugu John Safari Kirwai. Kilimo, Umwagiliaji na Maendeleo ya Ushirika, naibu msemaji ni ndugu Julius Joseph Masabo. Elimu, Sayansi na Teknolojia, naibu msemaji ni Makalanga Ncheye Ntebe. Nishati, naibu msemaji ni ndugu Shuwena Faki Haji. Rasilimali, Madini na Migodi, naibu msemaji ni ndugu Raya Ibrahim Hamis. Miundombinu, naibu msemaji ni ndugu Fidel Christopher. Maji, naibu msemaji ni ndugu Stanley Mbembat. Mifugo na Uvuvi, naibu msemaji ni ndugu Marijani Rajabu Ndandavale. Viwanda na Biashara, naibu msemaji ni ndugu Felix Kamugisha. Maliasili na Utalii, naibu msemaji ni ndugu Anthony Ishika. Utamaduni, Sanaa na Michezo, naibu msemaji ni ndugu Monalisa Joseph Ndala. Na mwisho, maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, naibu msemaji ni ndugu Justa Dennis Celestine. Mwelekeo wa Baraza Kivuli. Kama nilivyoeleza hapo awali kwamba mwaka uliopita ulikuwa mgumu sana kwa wananchi wa kawaida. Wananchi waliendelea kulalamika kuhusu hali ngumu ya maisha na hali haijabadilika licha ya kuonesha kwamba kuna hatua tumezifanya kama baraza hili ili kuiambia serikali, kuishauri serikali kuleta nafuu kwa watu. Kwa mwaka huu tutaongeza jitihada zaidi. Kwa robo ya kwanza tutapigania zaidi mambo yafuatayo: kuendelea kupigania unafuu wa gharama za maisha kwa kutoa mapendekezo ya kudhibiti kupanda bei za bidhaa za chakula, kushinikiza serikali kutazama upya bei za nauli za mabasi na daladala nchini, kutopatikana kwa uhakika kwa umeme, kusemea kuhusu masuala ya mgao wa umeme, kupigania haki za usalama wa ardhi kwa wananchi mijini na vijijini ili kumaliza migogoro ya ardhi nchini, kuendelea kusemea marekebisho ya kanuni ya kukokotoa mafao ya wastaafu, yaani kikokotoo cha mafao, ambao tumeona kwa sasa hata wale walioko kazini wengine wanaweza kukosa uaminifu kwa vile wanajua hata hiyo pensheni ambayo watakuja kupewa itakuwa ni kidogo ukilinganisha na wenzao walichokuwa wanapata.
Lakini lingine ni masuala ya ubadhirifu. Tumesikia kwamba kuna ubadhirifu, tumesikia serikali ikiongelea kuhusu ubadhirifu maeneo ya TAMISEMI na kwinginepo. Ninaamini Baraza Kivuli litaweka jitihada kuchambua vizuri ripoti tunazozipata kutoka kwa CAG, kufanyia kazi taarifa za wananchi na kuhakikisha kwamba masuala ya ubadhirifu hawa wanaohusika wanataja na wanaletwa mbele za sheria, kwa sababu tunasikia watu wakilalamika tu, lakini hatusikii ni kina nani ambao wamekutwa kufanya ubadhirifu na kitu gani, hatua gani zimechukuliwa juu yao. Lakini kilio kingine kikubwa ni kwa vijana, watu waliomaliza taaluma mbalimbali ambao wako mitaani. Serikali iweze kutengeneza ajira nyingi zaidi ili watu waweze kuajiriwa na kufanya kazi, hasa kundi la vijana. Napenda pia niwashukuru wanahabari kwa kutupa nafasi kubwa kwenye vyombo vyenu vya habari. Mmekuwa ni sehemu kubwa sana ya mafanikio yetu sisi kama Baraza Kivuli. Ninaamini mtaendelea kutuunga mkono, mtaendelea kutuhoji, mtaendelea kutusikiliza na kutukosoa pia kama Baraza Kivuli, ili tuendelee kufanya kazi yetu vizuri ya kutetea wananchi na kutoa masuluhisho mbadala kwenye changamoto mbalimbali za wananchi. Kwa hayo machache naomba niwashukuru, asanteni kwa kunisikiliza.